Changamoto ambayo tuko naye siku ya leo, hatujaweza kupata riziki kwanza, kitu ya kwanza, kwa sababu ya uchaguzi wa Tanzania. Raia wa Tanzania wanaturushia polisi mawe, polisi wa Tanzania wanaturushia tear gas. Kwa hiyo tumeweza kupata changamoto sana. Sasa hivi tunalia njaa, hatuna kitu ya kupatia watoto. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikaweze kuweka ulinzi hapa. Sisi tuendelee na biashara yetu, Watanzania waendelee na biashara yao.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni. Wananchi wakishambulia magari ya askari kwa mawe.
Hatutaki. Waambie hatutaki. Samia, hatukutaki. Hatukutaki Samia.
Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Akumea hapo watu ila.
Chokoza hapa polisi wa Tanzania warudi wakapeleke usenge huko. Tunapatana na changamoto ya maandamano ambayo inatokea upande wa Tanzania, wakati sisi hatuna maandamano. Sasa cha msingi ni kwamba sisi hatutaki vita kabisa. Kama wana maandamano wapeleke Tanzania, ila sasa wanachokikosea kabisa polisi wa Tanzania ni kwamba kwa nini warushe tear gas kutoka Tanzania wanairusha migration yetu ya Kenya ama stendi ya Kenya wakati tunafanyia biashara? Ni makosa.
Changamoto ambayo tuko naye siku ya leo, hatujaweza kupata riziki kwanza, kitu ya kwanza, kwa sababu ya uchaguzi wa Tanzania. Raia wa Tanzania wanaturushia polisi mawe, polisi wa Tanzania wanaturushia tear gas. Kwa hiyo tumeweza kupata changamoto sana. Sasa hivi tunalia njaa, hatuna kitu ya kupatia watoto.
Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikaweze kuweka ulinzi hapa. Sisi tuendelee na biashara yetu, Watanzania waendelee na biashara yao.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni.